Siku ya kupiga kura sote tunarauka mapema kabisa, tunaenda kupiga kura. Tukipiga kura tunataka maendeleo. Kura ile itakupatia barabara, kura ile itakupatia soko, kura ile itakupatia maendeleo kadha wa kadha. Na ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, yule ambaye ni rais, hata akiwa hana uwezo, hata awe ni kabila lako, lakini hana uwezo, utarauka, utampigia kura na barabara hutapata, maendeleo hutapata. Si ukabila ndo unaleta maendeleo, ni mtu ambaye ana ajenda na ana maono, ndiye ukimpigia kura atakuletea maendeleo. Leo hii kura yenyu imeleta barabara hapa. Ingekuwa Mheshimiwa Ruto si rais, tungeimba nyimbo hapa kama vile tumeendelea kuimba manyimbo hapa Pwani. Barabara imeletwa sababu ya kura yako. Soko zinajengwa sababu ya kura yako. Affordable housing zinajengwa kwa sababu ya kura yako kwa Mheshimiwa William Ruto. Hii maendeleo mnayaona hapa ni kwa sababu ya kura iliyomlenga Mheshimiwa Ruto 2022. Na hii maendeleo inakuja hapa yote, inakuja kwa kabila zote ambazo zinaishi hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati tunachagua rais ni nani, tusiangalie mambo ya ukabila.